Sasa sisi tunamzungumzia Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Husayn ameuawa kwa dhulma, na waliomuua Al-Husayn ni mashia wa Iraq. Waliomuua Al-Husayn ibn Ali ni mashia wa Iraq, si ahli sunna. Na historia iliyo historia kwenye vitabu vyetu na vitabu vyao inaonyesha kwamba wazi dhahiri shahid waliomuua ni mashia wa Iraq, ndio waliomuua Al-Husayn radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hiyo ahli sunna katika hili waingizwa tu kama chambo cha kutaka kuwavuta watu wengine, kama kutaka kuamsha hisia tu kwamba wale wapotevu, sisi tuko katika haki. Lakini waliomuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma ni mashia wa Iraq. Hili tutaliona katika silsila mihadhara yetu insha Allah. Ni nani Al-Husayn bwana? Al-Husayn bin Ali yeye ni Hussein mtoto wa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib, Abd al-Muttalib ibn Hashim. Ali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu na mtoto wa ammi yake, baba zao ni ndugu. Abdullahi na Abu Talib ni ndugu. Abdullahi amemzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib amemzaa Ali. Huyu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndiye baba wa Al-Husayn. Huyu Ali bin Abi Talib amemuoa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Fatima radhiyallahu anha. Kiswahili humu itakuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma ni mtu na ndugu yake, kwa maana ni ibnu ammi hawa, huyu na huyu baba zao ndugu. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwona Ali ni ammi yao. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwona Ali ni ammi yao. Kwa Kiswahili yawa mbaba mdogo. Sasa itakuwaje tena baba mdogo amuoe mwanawe? Ndio lugha fupi. Maana Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali ni ndugu, ibnu ammi hawa, ibnu ammi. Huyu Ali ni ibnu ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe lakini chukua kaida hii kwamba ikiwa nyinyi wenyewe mnaunganisha ukoo, nyinyi wenyewe mwaweza kuoana, basi hata watoto wenu au nyinyi mwaweza kuozeshana. Usiangalie Kiswahili, Kiswahili haifai, itakuwa itakuwaje, hutaozeshwa. Huyu mwanao huyu hutaozeshwa. Lakini kisheria sasa, je, lau kama Ali angekuwa ni mtu au ndugu yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Ummu Hani binti Abi Talib, yeye na Ali ndugu. Mtume swalla salam hawezi kumuoa Ummu Hani kwa sababu ni binti wa ammi yake. Kwa maadamu kuweza kuoana, kuna kuoana kupo hapa, wao wenyewe basi hata furui zao zaoleka. Ndio maana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akaozeshwa Fatima, akamuoa Fatima na akazaa naye watoto wanne. Alizaa naye watoto wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Al-Hasan ndio wa kwanza, na Al-Husaini wa pili, na Zainab al-Kubra na Umm Kulthum. Wote hawa ni watoto wa Ali kwa Fatima, kwa sababu Ali bin Abi Talib ana watoto karibu 27, lakini watoto wake aliozaa kwa Fatima ni wanne, ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mtoto wake Fatima.
Huyu mmoja Umm Kulthum ndiye aliyeolewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye aliyemuoa Umm Kulthum kwa ridhaa ya babake. Kwa hiyo Al-Husayn ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alizaliwa mwaka wa 3 Hijri kwa kauli za baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanasema huyu alimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 6 tu. Kwa hiyo alizaliwa mwaka wa 5 huyu Hijiria. Baadhi ya wanachuoni wanaeleza hivyo. Na ameuawa mwaka 61, mwaka wa 61 Hijiria. Miladia atakuwa amezaliwa 625 na kufariki mwaka 680 akiwa ni mtu mwenye umri wa takriban miaka 55. Na mama yake ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifikia kusema Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, Fatima ni bibi mtukufu wa watu wa peponi. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake. Kwa hiyo huyo ndio mama yake Al-Husayn, Fatima bintu Rasulillah. Na baba yake ni huyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khalifa wa kwanza Abu Bakr, wa pili Umar, kisha akaja Uthman, kisha akaja Ali bin Abi Talib. Sasa huyo Ali ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni khalifa katika wale al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun, makhalifa walioongofu wenye kuongozwa katika haki, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kwa sifa nzuri nyingi. Ahli sunna wamezitaja sifa hizo kwenye vitabu vyao, kwa kuwa ahli sunna wanampenda Ali bin Abi Talib kama wanavyowapenda wengine katika ahlul bait, kama vile wanavyowapenda masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fadhila zao zimerekodiwa katika vitabu vya ahli sunnah wal jamaa. Miongoni mwa fadhila hizo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile siku ya Khaybar aliwahi kusema, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, wallahi kesho nitampa bendera mtu ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Watu wakawa wameingilia, wanazungumza kila mmoja, labda fulani, labda fulani. Asubuhi ilipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ali bin Abi Talib akampa bendera. Haya ni mambo utayapata ndani ya vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Huyo ndiyo baba yake Al-Husayn Ali bin Abi Talib, na hii hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao kwa hadithi ya Salama ibn al-Akwa. Hadithi ipo kwa Salama ibn al-Akwa inda al-Shaykhain, muttafaqun alayh. Kwa hiyo huyo ni Al-Husayn, yani hao ndio wazazi wake, na ndugu zake kwa baba na mama ni Al-Hasan kama tulivyotaja, na dada zake ni Zainab al-Kubra na Umm Kulthum mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia ukiachilia hayo yote, Husaini ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ni katika Ahlul Bait, lakini pia ni sahaba, na hii ni fadhila nyingine mbali kabisa. Na Ahlus Sunna kama ilivyotangulia wamepokea hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za Ahlul Bait akiwemo Al-Husayn. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ameipokea al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husayn ni mabwana wakubwa, wa vijana wa watu wa peponi. Kwa hiyo katika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila za watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi, tutazitaja baadhi yake katika mlango unaofuata. Lakini yeye pia ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukimtazama kwa upande wa Ahlul Bait, sisi Waislamu tumefundishwa na Qur'ani, kadhalika tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwapenda na kuwaheshimu na kuwatukuza watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zake na jamaa zake wale waumini. Ni moja katika misingi ya dini ambayo wanawachuoni wanaielezea. Lakini sisi tunasema kwamba pia Ahlul Bait ni ndugu wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walio waumini, wataingia ndani yake wake zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watoto wake na kizazi chao na watoto wa ammi zake, watoto wa Abbas, watoto wa Abu Talib ambaye ni Ali na ndugu zake, watoto wa Abbas yeye mwenyewe na watoto wake Abbas na kizazi chao, wote hao ni katika Ahlul Bait. Familia ya Ali bin Abi Talib, familia ya Aqil na wengineo. Na hilo ndilo jambo la sawa sawa. Na miongoni mwa ushahidi wa kuwaingiza hao ni hadithi ambayo imesimuliwa na Zuhair bin Harbi na Shujaa bin Makhlad kutoka kwa Abu Ulayya, ambaye Zuhairi anasema ametusimulia sisi Ismail bin Ibrahim, naye amesimuliwa na Abu Hayyan, amesimuliwa na Yazid bin Hayyan, anasema nilikwenda mimi na Hussein bin Sabura na Amri bin Muslim kwa Zaid bin Arqam, tulikwenda nyumbani kwake. Tulipokaa kwake, Husaini akasema haya, anamwambia Zaid bin Arqam, Hussein anamwambia Zaid bin Arqam, wewe umekutana na kheri nyingi, umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umezisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ulihudhuria vitani ukiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika wewe umekutana na kheri nyingi. Na bila shaka mtu ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameswali nyuma yake, amesikia maneno yake, amehudhuria vitani pamoja na yeye, bila shaka huyu ni mtu mwenye fadhila nyingi. Sasa Hussein anamwambia Zaid bin Arqam maneno haya. Sasa kama ikiwa ndio hivyo, tusimulie basi ulioyasikia kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid ibn Arqam aliposikia maneno hayo radhiallahu anhu, akamwambia Hussein, ya ibn akhi, wallahi laqad kabirat sinni wa qaduma ahdi wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fama haddathtukum faqbalu wama la fala tukallifunihi. Ambia ewe mtoto wa ndugu yangu, umekuwa umri wangu umekuwa mkubwa na umerefuka muda wangu wa kuishi, na nimeyasahau baadhi ambayo nilikuwa nimeyahifadhi kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Basi kile nitakachokusimulieni basi kikubalini, na kile ambacho sijawasimulia msinikalifishe nacho. Mimi nishakuwa mtu mzima, nimesahau mambo mengi. Akaelezea yule bwana baadhi ya mambo yaliyojitokeza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama kwa ajili ya kuhutubu katika sehemu inayoitwa Khum, Ghadir Khum. Ni sehemu iko baina ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhimidi Allah, akamsifia, kisha akawapa watu mawaidha, akawaonya, kisha akawaambia amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, Enyi watu, mimi ni mtu anakurubia kuja kwenu mjumbe wa Mola wangu, na mimi nitamuitikia, yani mauti. Malakul mauti karibuni atanijia mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashakuwa mtu mzima, anaelekea mwaka wa 63, kwa sababu wakati huo alikuwa anatoka Hajjatul Wadaa, kutoka Maka anarudi zake Madina. Sasa ile Dhulhijja ilipopita, inasemekana ilikuwa tarehe 18 ya mfungo tatu, ikaingia Muharram, ikaingia Safar, Mtume akaanza kuumwa sallallahu alaihi wasallam, ikaingia Rabiul Awwal akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tayari alikuwa akashafika katika umri huo wa miaka 63. Kwa hiyo anawaambia mjumbe wa Mola wangu anakaribia kunijia na mimi nitamuitikia, lakini anawaambia wa ana tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabu Allahi fihi alhuda wan nur fakhudhu bikitabi llahi wastamsiku bihi, mimi ninakuachieni vizito viwili. Kizito cha kwanza ni kitabu cha Allah, ndani yake kuna mwongozo na nuru, basi kichukueni kitabu cha Allah na shikamaneni nacho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza watu kushikamana na kitabu cha Allah, akawapendezesha watu kushikamana nacho. Kisha akasema, wa ahlu baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama katika maneno hayo, akawa anayakariri, akawa anawaambia, ninawakumbusha Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu watu wa ahli baiti wangu, watu nyumbani kwangu, jamaa zangu, waangalieni sana hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analihimiza hilo kwa masahaba zake na kulikariri zaidi. Ibn Arqam akaulizwa, ni kina nani hao ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani wakeze pia ni katika ahlu baiti wake? Zaid ibn Arqam akasema wakeze pia ni katika ahlu baiti wake, lakini pia ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kila aliyeharamishiwa kula sadaka. Akaulizwa ni kina nani hao walioharamishiwa kula sadaka? Akasema hiyo ni familia ya Ali. Sikiza kwa makini, alu Ali wa alu Aqil wa alu Jaafar wa alu Abbas. Familia ya Ali na familia ya Aqil na familia ya Jaafar na familia ya Abbas, hawa wote wameharamishiwa kula sadaka. Hadithi hii wameitaja wanawachuoni wa hadithi akiwemo Imam Muslim katika sahihi yake. Ameitaja hadithi hii Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Zaid bin Arqam. Kwa hiyo kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi tunasema kuwapenda na kuwaheshimu ahlul bait ni jambo kubwa, na Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma nao ni katika ahlul bait. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye watu wengi wanamchukia, rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hivi katika baadhi ya vitabu vyake, wasahihu anna ala Muhammadin hum ahlu baitihi wasahihu anna azwajahu min ahli baitihi. Kauli iliyo sahihi ni kwamba jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni katika ahlu baiti wake, na wake zake pia ni katika ahlu baiti wake. Kauli iliyo sahihi ni kwamba jamaa wa Muhammad ndiyo ahlul bait na wake zake ni katika jamaa zake katika ahlul baiti vile vile. Kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni katika ahlul bait. Na maneno mengine yamezungumzwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akiuonyesha msimamo wa ahli sunnah wal jamaa Kuhusu Ahlul Bait anasema, wa min usuli ahli sunnati wal jamaati annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ويتولونهم ويحفظون فيهم وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال يوم غدير خم أذكركم الله في أهل بيتي. Ni asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Aqidatu al-Wasitiyya, kitazama katika sharhi ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, juzu ya pili ukurasa wa 283, pia katika kitabu Al-Fatawa Al-Kubra juzu ya 4 ukurasa wa 154, anasema miongoni mwa misingi ya ahli sunnah wal jamaa ni kwamba wao wanawapenda ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanahifadhi kwao wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama siku ya Ghadir Khum akawaambia, na wakumbusheni kwa Allah kuhusu kuwatendea wema ahli baiti wangu. Na kama hivyo pia amezungumza katika Al-Fatawa. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anatuambia katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie siwaombeni nyinyi ujira wowote, katika sura Ash-Shura ya 23. Mimi siombi kwenu nyinyi ujira kwamba nawalingania ili mnipe pesa, la, sitaki ujira wowote isipokuwa, katika moja ya tafsiri za wanawachuoni, isipokuwa ninachokiomba mimi kwenu ni kunipenda kwa sababu ya udugu. Basi mnipende kwa sababu ya ule udugu ambao upo baina yetu, kwa sababu Ibn Kathir anasema, anaeleza Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, amenukuu kama katika tafsiri katika juzu ya 8 ya Fathul Bari kitabu tafsiri, kwenye aya hii Al-Hafidh Ibn Hajar ametaja pale kutoka kwa vile vile kwa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ameitafsiri aya hii kuwa ni Ahlul Bait, kwa sababu hakuna nyumba katika manyumba katika mafuko ya Quraysh isipokuwa wana karaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mnanichukia kwa sababu haya niliyokuja nayo, mnipende kwa sababu ya ule ujamaa ulioko. Sasa Ibn Kathiri akafafanua akaeleza pale kwa kirefu katika maelezo yale na akazitaja nusus kuhusiana na Ahlul Bait, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wala tunkaru alwasatu bi ahli albayt wal amru bil ihsani ilayhim wa ihtiramihim wa ikramihim fa innahum min dhurriyyatin tahiratin min ashrafi baytin wujida ala wajhi al-ardi fakhran wa hasaban wa nasaban, wala siyama إذا كانوا متبعين للسنة النبوية الصحيحة الواضحة الجلية كما كان سلفهم كالعباس وبنيه وعلي وأهل بيته وذريته رضي الله عنهم أجمعين. هذا maneno Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hiyo ya 23 ya suratu Ash-Shura. Qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Akasema sisi hatupingi wenye kuhusiwa katika Ahlul Baiti, hatuupingi wasia kwa Ahlul Baiti na kuamrishwa kuwafanyia wema na kuwaheshimu na kuwatukuza, kwa sababu wao Ahlul Baiti wanatokana na kizazi kitoharifu na nyumba tukufu zaidi miongoni mwa nyumba zilizopo hapa ardhini kwa fakhri na kwa cheo na kwa nasab. Hususan hapa ndio ushikilie vizuri, hususan watakapokuwa au hasa hasa watakapokuwa hao Ahlul Bait ni wenye kufuata sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizo wazi wazi kama walivyokuwa watangulizi wao kama vile Abbas na mwanawe na wanawe na Ali na jamaa zake na kizazi chake radhiyallahu ta'ala anhum. Na haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam lahum min al-huquqi ma yajibu ri'ayatuha fa inna Allah ja'ala lahum haqqan fil khums wal fai' wa amara bis salati alayhim مع الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لنا: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآل محمد صلى الله عليه وسلم هم الذين حرمت عليهم الصدقة، هكذا قال الشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهما من العلماء رحمهم الله. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. وقد قال الله تعالى في كتابه: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Sema jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana haki ambazo unapasa kuzichunga, akazielezea. Allah amejalia wao haki katika khumsi, yani 1/5 katika ngawira, na ameamrisha kuwaswalia pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia semeni. Kwa hiyo ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haya ni maneno yamenukuliwa katika Al-Fatawa. Kwa hiyo sisi ahli sunna wal jamaa tunawapenda na kuwaheshimu ahlul bait. Imepokewa kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akisema kuwaambia watu, urqubu Muhammadan fi ahli baiti, mchungeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa nyumbani kwake, msije mkawakosea watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iangalieni heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia ahlul bait. Kadhalika aliwahi kusema, wallahi, anamwambia Ali bin Abi Talib siku moja, wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapendeza zaidi kwangu mimi kuwaunga kuliko hata jamaa zangu. Maneno haya yamezungumzwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda, na wengineo wameyasema mfano wa hayo. Imepokewa vile vile kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na wengineo. Kwa hiyo baada al-adhan tutaendelea na sehemu ya mwisho ya kumalizia utangulizi huu wa leo. Inshallah baada al-adhan tutaendelea.